Mtazamaji wa Faida Online TV, moja ya kazi ya kituo cha utafiti TARI Naliendele ni kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ambao wanakuja kujifunza masuala ya kilimo. Leo hii tumeshuhudia wanafunzi kutoka kwenye chuo cha kilimo MATI Mtwara wakija hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhusu mazao kama vile korosho pamoja na zao la ndizi. Tumefika hapa na kuzungumza nao watuambie kwa namna gani wao mafunzo haya yatawasaidia katika safari yao ya masomo, lakini hata pale ambapo watamaliza masomo yao. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa leo tulikuja hapa TARI kujifundisha vitu vingi. Kuna mimea au mazao ya ndizi hapa. Tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na zao la ndizi ambalo ni muhimu sana kwa afya na pia katika uchumi wa taifa, hata mtu mmoja mmoja. Mimi nimejifunza kwamba ndizi ni zao ambalo kwanza hapa Mtwara ni napatikana kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona fursa kwangu kwamba naweza nikapata labda eneo au mzazi wangu akanidhamini eneo, nikaenda nikatumia fursa niliyopata hapa, ujuzi niliofundishwa hapa, kwenda kuanzisha shamba la ndizi ambalo ni muhimu sana katika afya yetu.
Pia nikipenda kuzungumzia kwenye upande wa korosho. Kwenye upande wa korosho tumejifunza vitu vingi, hususan kwenye namna ya kuchagua mbegu bora kwenye korosho, na kama unavyofahamu kwenye korosho kuna aina tofauti tofauti za mbegu bora ambazo mkulima ambayo anaweza kuchagua na kuweza kujipatia kipato, kuweza kupata soko la uhakika kulingana na aina ya mbegu ambayo ameichagua. Kwa hiyo kupitia program ambayo nimeipata, tumejifunza vitu tofauti tofauti, na mimi kama extension ambaye naenda field siku zinazofuata nitaweza kwenda kushauri namna gani ambayo wakulima wanaweza kupata mbegu bora kwa kuweza kuchagua aina tofauti tofauti za mbegu ambazo nimeweza kuzianalyze hapo awali.
Kwa nilichojifunza kwa siku ya leo hapa TARI Naliendele, nimejifunza mazao ya perenyo ambayo ni mazao ya muda mrefu ambayo ni korosho na migomba. Kwenye migomba tumejifunza kwamba kuna namna tofauti tofauti za kutafuta mbegu za migomba, lakini kwa leo tumejifunza namna moja ambayo inaitwa tissue culture, ambayo hiyo unaenda kuna box ilipo ambao linawekwa, unaweza option, unaweza ukaweka mapumbapumba ya mbao ama ukaweka mapumbapumba ya nani ya mpunga. Na kama huku Mtwara zao la ndizi ni zao adimu sana. Kwa kama ukijishughulisha na zao la ndizi, una uhakika kujiinua kiuchumi na maisha yako yakawa mazuri, ambayo tunasema ni standard life.
Kwa majina naitwa Eliki Maungo Mkama, ni mkufunzi kilimo katika chuo cha mafunzo ya kilimo MATI Mtwara, tunapatikana Naliendele. Leo tumepata bahati ya kutembelea kituo cha utafiti cha TARI na nimewaleta wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao wanamaliza diploma katika kilimo katika moja ya somo ambalo la husiana na agriculture extension, yani tuna uhuishaji wa taarifa. Kwa hiyo wamekuja kujifunza njia mbalimbali, sana sana tulikuwa tumelenga zao la korosho, kwa maana kwa kusini huku ni wazalishaji wakuu wa zao la korosho. Ukiangalia na pia TARI ndo kama kituo kikuu cha utafiti cha zao la korosho kwa Tanzania na huku kusini. Kwa hiyo wamekuja kujifunza kuanzia msingi chini, korosho zinavyozalishwa, mbegu zinavyoandaliwa, na hadi hatua ya mwisho zile thamani mbalimbali au bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye korosho. Maana wengi walikuwa hawana picha kamili kwamba wanaamini tu korosho zinaliwa. Maana sisi tunapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa wengine walikuwa hawajui, ila wamekuja hapa wamejifunza kwamba kumbe kwa kupitia ile ile korosho wanaweza wakapata kuna sema wine, wanaweza wakapata peanut, wanaweza wakapata siagi na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kutokana na korosho ile ikiongezea thamani. Kwa hiyo inawavumbua na inaongezea ujuzi, hata wenyewe watapotoka wataenda kuanza kazi zao au kujiajiri, maana sisi tunatengeneza maafisa ugani wajao.
Watakuwa ni mabalozi wazuri kufikisha hizi teknolojia katika mikoa yao, mazingira wanapotokea.
Jina langu naitwa Dickson Malulu, ni mtafiti msaidizi, nipo kitengo cha bustani au wanaita horticulture. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya kilimo MATI Mtwara. Na lengo ya mafunzo haya ni kuwaongezea ujuzi kwa sababu wanamaliza masomo, anaelekea kumaliza masomo. Kwa hiyo sasa baada ya masomo, yani kitu gani ambacho anaweza akakifanya? Kwa lengo ya mafunzo haya ni kuwaongezea kwanza ujuzi, lakini pia ujuzi kwenye mazao yapi? Ni ujuzi kwenye mazao ya bustani, kwa sababu kama tunavyojua kwamba sasa hivi kilimo ni ajira, na kwa mwanafunzi anapokuwa amemaliza kama kasoma kilimo, basi baada ya kilimo anaweza kutumia ule ujuzi wa kilimo kutumia pia kumfaidisha yeye mwenyewe. Hicho cha kwanza. Lakini pia nyingine nasema kwamba kama kufuatia na kauli mbiu ya Wizara ya Kilimo ile BBT kesho iliyo bora, kwa pia hapa ni sehemu ya kusaidia kampeni hiyo kwamba kijana akishamaliza shule anaweza akatengeneza kesho yake kupitia kilimo. Na kwenye bustani kuna mazao mengi, lakini kwa leo tumeamua kuelekeza sana sana, kujikita sana kwenye kilimo cha migomba. Kwa nini kwenye kilimo cha migomba? Kwa sababu ni zao ambalo kwanza lina faida, lakini pia ni zao ambalo unaweza ukalitumia, linaingia kote kote. Unaweza ukalitumia kama chakula, lakini vile vile linaweza likatumika kama matunda.
Kwa idara yangu tumekuwa tumewafundisha nini maana ya mbegu bora. Watu wanaposema mbegu bora maana yake nini? Mbegu inayovumilia magonjwa, mbegu ukiibangua iweze kuwa kutoa asilimia kuanzia 33 ya korosho iliyoko ndani. Tunasema korosho karanga. Lakini tukawaambia mbegu ukishaipata ile mbegu bora unaipelekaje kwa mkulima? Ili uweze kupata kwamba ile mbegu ni bora na imefika vizuri kwa mkulima, lazima ipelekwe kwa njia ya vikonyo au scion. Unachokipata nasema true to type, inakuwa inafanana na mama yake ulikoitoa. Kwa hiyo wamejifunza vya kutosha, na vile vile tukaweka kwenye mazoezi, tukawapa mazoezi kidogo kwamba ukishapata ile mbegu bora unachukua kikonyo kutoka kwenye mti mama, unabebesha kwenye mkorosho wako uliouandaa. Mwisho wa siku unapata sasa mkorosho ambao unafanana na mama yake.
Kwa leo, kwa muhimu wake, tumepokea vijana 100 kutoka chuo cha mafunzo cha MATI Mtwara ambao wamekuja kujifunza namna bora ya kuzalisha zao la korosho, lakini pia wameweza kujifunza pia kwenye swala zima la bustani. Tunatoa rai kama kituo kwa vijana wengine ambao pia wanaona wanataka au wanatamani kuingia kwenye swala hili la uzalishaji wa zao la korosho, ikiwa ni katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa zao la korosho, kwa maana kuna kulima, kuna uongezaji wa thamani na mambo mengine. Tunawakaribisha vijana wote waweze kuja kujifunza hapa kwetu TARI Naliendele, kwa kuwa ni fursa pekee ambayo kijana anapata mafunzo bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko field na sisi ni watu wa field, kwa hiyo kwetu ni burudani kabisa. Tuko ndani ya moja ya bustani ya ndizi ambayo inapatikana ndani ya eneo la kituo cha utafiti TARI Naliendele hapa mkoani Mtwara, ambapo wanafunzi wa chuo cha kilimo MATI Mtwara wametembelea hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu zao la korosho pamoja na zao la ndizi. Umesikia yale ambayo wamezungumza, lakini pia kwa upande wao wamejipangaje kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa daraja kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi mbalimbali. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.